Hebu wache.
Huyu
Naomba nisikilize. Yaani hamuogopi serikali, si ndivyo? Hamuogopi serikali nauliza. Yaani unataka kuoa hapa hapa mjumbe nipo eh? Unataka kuwa mbele ya serikali, uogopi serikali? Naomba nisikilize. Iko hivi. Mwizi kamwibia mwizi, si ndio hivyo? Sasa mimi kama mjumbe hapa nataka kusuluhisha. Sio kuniletea ugomvi nyumbani kwangu. Shanipata eh? Juma, nyanyuka hapa, suluhisho kutoka kwa mjumbe. Nyanyuka. Mimi siwezi kukaa na wewe humu ndani. Nikae nafuga wezi? Hapana, yaani siwezi. Bado. Yaani siwezi kukaa na mwizi. Juma, nyanyuka. Wasi jambazi. Jambazi haumii. Nyanyuka. Nani alikuwa anamtetea na yeye utanituliza? Iko hivi. Mwizi kamwibia mwizi. Si ndio hivyo? Sasa hapa mimi natoa suluhisho. Kila mtu atatakiwa alipe kile alichoiba. Au niwapeleke polisi, eh? Nataka kwenda polisi nyewe wezi.
tafadhali sana mwenye nyumba.
Tafadhali hiyo vipi?
Yaani huyu jamaa sikiliza, sikilize sala kwanza. Yaani huyu hapa jamaa ukiachana hivyo na kunipiga tu pale kaniumiza sana. Ila mimi namdai.
Serikali iko hapa. Serikali ndio inaongea. Naomba mtulie.
Namdai hela yangu, namdai hela zangu kibao.
Serikali ndio inaongea. Au nataka rudisha funguo wote muondoke humu ndani. Aya, mimi kama serikali ndio naongea. Mjumbe mwenyewe hapa.
Ita defender.
Iko hivi, hakuna cha defender. Mimi si ndio serikali. Natoa masaa mawili. Juma, rudisha nguo. Wewe, simu na pesa.
Lakini mama mwenye nyumba, mimi nataka niulize swali. Ndio ni kweli mimi niliiba, sikatai kabisa. Lakini huyu jamaa mimi nilikuwa namdai. Bado simu yangu pale amechukua. Sasa mimi nalipaje wakati hapa atakuwa tayari amesha yani anidai kitu chochote bwana. Yeye ndo anatakiwa atulipe. Mimi mpaka hapa nilipo na nguo hizi hapa. Sina natoa wapi hizo hela nyingine?
Kweli kabisa, ili kweli.
Juma, unadaiwa hivi baba?
Mimi sijui bwana.
Hujui unadaiwa, haudaiwi?
Sababu pale anamani na hela.
Aya, lipa pesa za watu hapa hapa, lipa.
Mama mwenye nyumba, maisha yangu mimi najua.
Kwa unataka kusema nini?
Hela.
Yaani mimi sina hata hela yani.
Ehe.
Sasa mimi nalipa nini? Pesa mimi nitoe wapi?
Huwezi kulipa eh?
Yaani hapa mimi mwenyewe hata kula sijala, yani sielewi.
Aha, tuachane nayo baba. Huna pesa ya kulipa, si ndivyo?
Mimi siwezi kulipa. Siwezi kulipa mimi.
Natoa adhabu.
Adhabu ya nini tena?
Kile choo unakiona? Si unakiona eh?
Chora kiona.
Choo na bafu kile.
Eh.
Utasafisha choo mpaka utakapopata pesa ya kulipa.
Tangu lini tena mimi?
Tena sio choo tu, hakikisha sinki linang'aa. Fagio sasa hivi, anza sasa hivi. Sitakukuta ukoko kule.
Hatutaki kusikia harufu chooni.
Kamata fagio, kazi ianze.
Kisanga kijumbe kawa chizi siku ya vikoba, mbona ni kisanga? Mama mwenye nyumba usiku alali anakesha yanawanga. Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga. Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga. Watoto wanaacha shule wekisa mdundiko na ganja. Kisa mdundiko. Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba. Polisi wanagonga.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Subira mpenzi wangu, yaani ndio kwanza umefika, hata dakika 5 hazijaisha unataka uondoke. Unajua wiki nzima imepita sasa tujaonana, angalia vyombo vichafu, nguo sijafua, kazi zinaniumiza. Unajua kazi zangu mwenyewe za kuungaunga, natoka asubuhi narudi jioni, afu unaniachaje hivi?
Yaani sio kwamba vyombo sivioni au nguo sizioni zilivyokuwa chafu, naona. Sawa, naona kitanda hiki hakijatandikwa, vyombo kama hivyo naviona. Hujala, hujapika. Sio kwamba sitaki kufanya vyote hivyo, lakini kwa sasa hivi unaona muda umeenda sana. Alafu mjomba wangu ni mkali sana. Kwa hiyo kama unavyojua, yani kuhusu kukupenda tu, nakupenda sana. Na unajua kabisa uko peke yako moyoni mwangu. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Basi nitakuja siku nyingine. Sasa hivi muda unaenda sana, acha niende nyumbani, maswali yasije yakawa mengi. Karibu. Kwa hiyo nisindikize?
Kwa hiyo kuonana tena ni mpaka wiki ijayo tena.
Na kuahidi bwana, wiki hata haitofika. Ngoja tu nitasoma soma michongo ya mjomba afu nitachukua mboga. Nitakuja.
Hivi fungua hapa, unaweka wapi kwanza?
Kwa hiyo subiri hapa ndio dukani. Subiri hapa ndio sokoni, si ndio?
Wewe nani?
Eh? Wewe. Poa, tandika mkeka hapo. Leo ndio mkeka hapa hapa changu. Nini? Nini? Ndio mkeka hapa. Haya. Hapa kijana. Hapa hamna cha maelezo. Wewe unachukua mabinti za watu. Wewe na wewe. Ilikuwaje huku? Eh? Ilikuwaje mjomba nini? Wewe una akili nzima. Mama yako, bibi yako wote wameolewa. Eh? Si wapo tu nyumbani, si ndio? Wewe na kijana njoo hapa. Ndio mkeka hapa. Hamna cha nini wala nini. Nini? Kaa haraka, vipi? Unaanza kujifikiria. Si unampenda sana wewe. Mtaishi wote hiyo. Wewe, haya. She kazi kwako.
Hamna shida.
She samani nimetumia panga. She sawa. Kijana alikuwa na nani? Ah, sasa hapa ni ndoa, she kazi ni kwako.
Hamna shida.
Au kijana kuna tatizo?
Ndo gani?
Kuna tatizo? Kuna tatizo? Umekubaliana na hili?
Ndio.
Na kuozesha kwa mali yoyote ulionayo hapo. She kazi kwako sasa.
Lakini mjomba unanidhalilisha.
Nakuzalilisha hapa sokoni hapa.
Subira binti Ibrahim mkubali kuolewa na Karimu ibn Musa.
Wewe ina maana umsikishe au umsikishe, si ndio?
Haya, Karimu ibn Musa mkubali kumuoa Subira.
Ndio. Ndio.
Allahu Akbar. Tutapiga dua. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amen.
Amin.
Kampe nani mali ishi hapo. Au kuna tatizo?
Hapana.
Mmerizia? Mmerizia kuanzisha familia?
Ndio.
Kweli mwanangu Subira?
Ndio.
Ni jambo la heri. Kijana unaogopa nini? Unaogopa?
Changamka.
Wewe umeitaka. Kijana inuka usiku. Chakua maji yako.
Hatimaye bora mmeoana. Mlizidi uzinifu humu ndani, bora mmeoana. Hayo maneno yenu mliyaronja wenyewe, sasa mwaiona kondo mwafungana. Kondo hiyo mama, kondo hiyo mama.
Hiyo.
Ushaolewa dada ndani. Muingie ndani ndo niingie kwangu, hapa nawasimamia. Usijali mjomba.
Kila la heri mdogo wangu.
Hatimaye dada kasirika nuna, lakini ndo umeanza ndoa hivyo, mlizidi.
Ah, Kisanga. Ah, Kisanga. Ah, Kisanga. Kijumbe kawa chizi siku ya vikoba, mbona ni kisanga? Mama mwenye nyumba usiku alali anakesha yanawanga. Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga. Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga. Ah, watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja. Kisa mdundiko. Polisi wamechoka watu
Makubwa huu mtaa. Yaani bwana mkataba wangu uishe niondoke kwenye hii nyumba, nimechoka. He! Mapema yote kweli. Hapa nikisema nitoke hapa. Sam! Sam! Sam!
Abe!
Hebu niletee shoga yangu kijola changu hapo kitandani, nimeibiwa dada. Mapema yote hii toba Arabi naoga tu. Hapana hii nyumba dada.
Bado jaona visanga
Shoga yangu na wewe. Huko kuibia huko huko unaona wameshakuambia. Chukua hii hapo sasa bana. Kaka.
Kwa kunibia huko hii nyumba imezidi, sio mimi tu mpaka wewe.
Vaa hiyo bwana.
Wapangaji yote hapa. Kila kucha ni kuibiwa nyumba gani? Nyumba soko.
Vaa sasa uje.
Sasa ukiwa katika hali hiyo, mimi nitakuwa kwenye hali gani mume wangu?
Nawaza sana hali ya uchumi. Hali yangu ni mbaya kiuchumi na sikutarajia kuoa, maana sina kipato. Ndio maana naona yani shoti nimevurugwa sana.
Kwa hiyo leo hisia zako labda zipoje kwangu? Maana sikuelewi. Unasema tena una mpango tena wa kuoa au labda sio mimi chaguo lako la kuwa mke wako.
Hapana, sio hivyo. Mimi nakupenda. Sema nafikiria hali ya maisha yetu itakuwaje. Ukiangalia hali unaiona ni kama hivi, godoro lipo chini. Sina hali yote ya maisha nzuri kusema tutakula, tutafanyaje. Kupenda mimi nakupenda, ila nafikiria sana. Kwa natarajia kukua baadaye sana, ila kwa sasa ndio hivyo ishatokea. Sina namna.
Lakini kama swala la kiuchumi, riziki Mungu ndo anatoa. Kama tukipata tutakula, tukikosa kitanda kipo kinatutosha. Alafu kama nilivyokuambia kwamba kuhusu riziki, sio wewe kwamba labda unapanga ndio wewe labda ndio unatoa kwamba utaamua labda leo nisipate leo nipate. Ni swala ambalo Mungu ndo anaamua. Cha muhimu ni mapenzi yako tu ya kweli ndio unayohitaji. Kwa hiyo usiwaze sana. Ipo siku tutapata na sisi tutakuwa na majumba yetu, tutakuwa na magari yetu, tutakuwa na miradi yetu, tutakuwa na watoto wetu hapa, watakuwa wanacheza na sisi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa. Ni sawa, ila unafikiria sana kwa sababu ukiangalia ninaopitia na kazi ninazozifanya mimi zinanipa wasiwasi sana. Ila japo maisha yangu ni magumu, ila maneno ulioniambia yamenipa nguvu sana na kunifariji. Naamini ipo siku nitainuka na nitakuwa mtu mwingine. Nakupenda kwa mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Usijali, tupo pamoja.
Vipi una nyote?
Aisha. Aisha.
Hebu njoo bwana. Unaenda wapi huko nje? Na unajua kabisa mimi mmeo asubuhi, cha asubuhi ndio afya yangu mimi. Unaondokaje bila kunipa? Unaondokaje bila kunipa?
Wewe mwanaume, nimechoka.
Au
Kila siku cha asubuhi cha asubuhi. Mwili ushachoka na sioni matokeo yenyewe.
kwa hiyo mimi nilikuoa kwa ajili ya kuja tu kujaza kwamba nilikuwa nalala peke yangu tu. Mimi nimekuoa kwa sababu maalum, na ndio maana nakwambia mimi sitaki kugombana na wewe asubuhi asubuhi sasa hivi.
Yaani mashuka hata yaani mashuka ya jana ya shule ya usiku hajakauka, leo tena unataka. Mimi kwa kweli nimechoka.
Nisikilize mimi. We, nisikilize mimi. Mimi ndio nimelipa mahali kwa ajili yako. Weka nguo chini utafua baadaye. Naomba uje lala hapo tufanye mambo yetu afu mimi niondoke niende kazini. Mimi siwezi kwenda kazini hivi hivi. Kwanza atatoa kazi wapi nguvu za kufanya kazi? Fanya haraka, sitaki kugombana na wewe. Panda juu, ni haraka haraka tu tunaondoka. Fanya haraka, usinicheleweshe na kusubiria hapa.
Siji.
Fanya haraka. Sirudi mara pili. Aisha, umeona? Umeona? Lengo lako sasa limetimia. Kumbe lengo lako ni uniaibishe mumeo, si ndio? Watu wote wajue shida yangu nilionayo kitandani, si ndio? Umefurahi? Umefurahi sasa? Umefurahi? Nakuuliza, umefurahi? Nimechoshwa na vitendo vyako humu ndani kila siku wewe. Sasa leo unaondoka. Leo unaondoka. Ngoja. Shika. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Sema toka nje. Toka nje. Sirudi tena huko. Nenda. Usisogelee tena nyumba yangu. Nikuone. Mwanzo mwisho. Toka nje. Toka.
Mume wangu. Yusufu jamani, nifungulie jamani.
Nimesema toka.
Mume wangu jamani, Yusufu nifungulie, usinifanyie hivyo Yusufu.
Nimesema toka.
Mani? Wenyewe mnashangaa nini? Umbea tu asubuhi asubuhi msoka kwenye majumba yenu ovyo. Ona kama mwanaume mzima ovyo. Jamani Yusufu, nisamehe mimi jamani, nitapauka. Siwezi kurudi, nimeshasahau kulima baby.
Ayo mbona 9 10 bado jaona visanga vya watu wanashinda kangara, kakopa vikoba pesa ameenda kununua dera. Watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja, kisa mdundiko. Polisi wamechoka wakikamata na gonga tushamba, polisi wanagonga yule kazidisha wizi kisa mapenzi jamaa,
Na siondoki, na siondoki, uje uniue hapa.
Ondoka. Aisha, utoke, uondoke Aisha.
nataka kuhama jamaa.
Oh, vipi Sudi?
Kama Udi man.
Kama kawaida. Unyama mwanangu wakati.
Nipo mwanangu.
Dada, naomba nipatie maji, naomba maji. Rejelo.
Vipi mwanangu lakini?
Ah, fresh vipi? Sasa mimi ngoja nifike hapo mbele kwa.
Hebu sikiliza kwanza. Vipi mbona haraka?
Ah, hapa na haraka kinoma, nataka nifikie hapo mbele mimi nda.
Blaza, lini umeanza kuwa na haraka mwanangu? Kama kuna mchongo si unishtue mwanangu, tupige yote mishe.
Sudi, kwa mchongo gani ambao mimi nimepata sijakushtua wewe? Mchongo wote hela kitokea mimi nakushtua tunapiga hela. Mchongo gani sasa?
Hebu sikia mwanangu, poa mchongo. Hebu nikutoa.
Beni, mimi nakujua wewe sana, yaani nakujua sana sana. Mwanangu uje kuwa na harakati. Yaani wewe na ni wewe na kamera yako. Harakati umetoa wapi mwanangu? Si unistue tu. Kwani ukinipa mchongo kuna shida gani mzee? Eti.
Sasa na misha zangu zoezi mwanangu. Mimi silikwambia sasa kuja nikuonesha. Yaani una misha usifanye zoezi. Yaani nikuonesha misha zoezi. Simama.
Ha.
Hizi ndo content, mimi mzee wa content.
Oa Beni. Beni hatari unajua.
Umeanza. Mimi ndo mzee wa content.
Kia nani tena unakuja kufa mzee?
Tulia sasa nikwambie. Umeona hizi? Hizi hapa ukitupa mtandaoni, watu wakilike, watu wakicomment, hela inaingia, hela inaingia kiurahisi tu.
Hii. Akia nani nakwambia Beni, hii kitu unaofanya wenyewe wakijua. Kwa mwanandani unakuita.
Ah, umeona sasa mambo yako. Hizi ndo hela sasa wewe Suji.
Ndio hela nini mwanangu, watu kuona kabisa watu walikuwa kabisa wanatukanana humu ndani.
Sasa ya kuhusu. Wewe una sikiliza.
Wewe unakufa vibaya.
Hapa nikiposti mtandaoni, hii content, watu wana like, watu wana comment, mimi hela zinaingia kirahisi tu.
Kia Mungu tena.
Sio kama wewe mambo yako.
Sasa ndio kwenye maisha ya watu haya, ndio kwenye maisha ya watu.
Wewe nawe. Ndio nakwambia hivyo. Sasa wewe endelea kuzubaa mjini hapa.
Wabeni jiangalie unajua.
Wenzako tunapiga hela tu. Mimi nakwambia hiyo ndio michongo yangu. Hiyo ndio maana nikwambia michongo iweze. Sikia mimi naondoka. Wewe nishakwambia michongo yangu iweze.
Kwa mwanangu jiangalie.
Basi poa basi.
Beni unakufa wewe. Kia Mungu mwanangu, kuna watu watakuja kufa vibaya sana. Yaani naambiaga mimi kwamba mimi nafanya vitu vya hatari. Bado yeye sasa. Ah. Akasema fresh bwana.
Kwani toka zama hizo sina jema mimi kwao. Tungeumbwa wote sawa, tusingeheshimiana. Wanadamu, niacheni nijivune, hii ni bahati yangu, achukiaye anune, sina shida ya mwengine, simwachi karimu wangu. Sina shida ya mwengine, simwachi karimu wangu. Nanichukia bure. La, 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 la. Umenistua.
Hamna bwana.
Umeficha nini?
Hamna.
Onyeshe bwana ulichoficha.
Hamna. Hamna kitu.
Onyeshe bwana umeficha nini? Si nionyeshe.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Onyeshe bwana umeficha nini?
Subira, mbona kama unalia hujaridhika na ndicho?
Sio kwamba labda kilio changu labda sijafurahishwa na hichi ulichoniletea mume wangu. Ila nafurahi kuona hata Mungu anakuona, unapata riziki kama hivi. Hata kama kidogo unachokipata, lakini tunamshukuru Mungu. Karimu, wewe ndo furaha yangu. Siwezi kuacha leo, kesho, mpaka kiama, siwezi kuacha kabisa. Nakupenda sana.
Habari za sasa hizi? Salama viongozi, vipi? Kwema kaka?
Kwema.
Naona mambo sio mabaya. Mke wetu kashazoea mazingira sasa.
Mdogo mdogo.
Basi sawa. Mimi ngoja niingie ndani hapa nipashe kidogo tu. Sawa.
Sawa kaka, hamna tatizo.
Haya sawa.
Sawa.
Jamani, yani ndio ishakuwa kama supu sasa. Siku kuchemshana, mimi nimechoka baba.
Hivi mwanamke mpumbavu eh? Yaani mimi nimetoka asubuhi hapa naenda kuhangaika, nimeleta vitafunwa pale tunywe chai, wewe umetulia. Mimi nitoke huku nije tena kuhangaika.
Hii lakini Yusufu, nimechoka.
Kwa mimi nikuchemshie chai wewe, sio wewe unipikie mimi. Wewe mwanamke, nina wasiwasi sana na wewe. Nimechoka.
Nimechoshwa na vitendo vyako wewe. Sikuiti tena mke wangu wewe. Leo mwisho, sikuiti tena mke wangu.
Hivi wewe mwanaume, kazi ulionifanyisha usiku kucha kwa mwili gani nisichoke mpaka niamke leo mapema kukupikia chai? Wewe una njaa sana. Wewe sifuko unakula mno eh? Jiko lile pale, kachemshe, weka maji, weka sukari, weka majani, alafu usinisumbue. Kuishi naye. Bamiza baba, bamiza. Simempangisha mwenye nyumba huko. Vitumbua vyenyewe ni hata havieleweki. Tumbua vitumbua. Mimi mwenye sukari hamna. Upigana kelele asubuhi asubuhi.
Kisanga, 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 Kisanga. Alitumwa kuku kusafisha nyota, mganga kachukua kuku kageuza mboga, kapora mmeo.
Brother,
Ndugu yangu.
vipi? Uko sawa lakini?
Ndugu yangu kiukweli sipo sawa. Sipo sawa, kuna mambo kidogo yamenikuta. Sipo sawa ndugu yangu.
Vipi, tunaweza tukazungumza kidogo sisi kama wanaume?
Ni kweli tunaweza tukaongea, lakini kwa mazingira haya sio rafiki ndugu yangu. Ni bora tutafute sehemu tuongelee, alafu mimi nitakwambia kitu gani kinanikuta ndugu yangu.
Basi poa, mimi nipo tayari ndugu yangu. Wewe ukitafuta eneo tuzungumze kidogo ili tujue tunatatuaje tatizo linalokusibu.
Basi sawa, mimi naona tutoke nje.
Ah, sawa, twende.
Twende tuongelee kule.
Ndugu yangu, nafikiri ile eneo litakuwa ni salama zaidi, lipo sahihi sasa hivi. Unaweza ukanieleza nini kinakusibu? Unajua sisi ni wanaume, ili tuweze kusaidiana.
Ndugu yangu, ni kweli mimi sipo sawa kwa sababu kuna mambo yamenisibu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa unajua wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Unajua ndoa ni tamu sana ukiwa nje, lakini ukiingia ina mambo mengi sana ambayo moyoni unaweza ukayavumilia au usiyavumilie.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nikwambie tu kweli, mimi katika ndoa yangu mke wangu simuelewi kabisa.
Ndio. Ndio, ndio. Huyu mke wako huyu Aisha.
Mke wangu Aisha simuelewi kwa sababu kuna mambo kaka anafanya ambayo mimi yananifanya nijute kwa nini nilioa. Moyo unaniuma.
Ndio.
Kwa nini nilioa mimi? Nahisi kama niliwahi. Ni kweli nilifanya ndoa kwa sababu niliogopa kufanya matendo ambayo ni tofauti na imani zetu za kidini ya Kiislamu, kwa sababu niliogopa labda kwenda nje kuzini, kufanya vitu ambavyo havitakiwi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini naona kabisa ndoa yangu inaishi na manunguniko sana, kwa sababu natamani hata bora hata ningekuwa nazini huko.
Ndio, ndio. Lakini dini ndio hivyo ina.
Mimi nimeoa ili kunusuru nafsi yangu pamoja na maisha yangu kwa ujumla, lakini mke wangu ananipanda kichwani mimi. Mimi ni wa kutoka kazini na kuja napika kijana. Mimi naenda kuhangaika, naleta chakula, napika mwenyewe, ndio nimwamshe mke wangu amka tule. Hiyo inakuja akilini.
Hapana kwa kweli.
Mimi nimeoa ili weje? Si ninakuwa nimeolewa mimi? Mimi nimeolewa kaka?
Hapana.
Mimi si nimeoa? Sasa kwa nini ananifanyia vitu kama hivyo? Lakini nashindwa kuelewa, nimeshamchunguza, nimeshindwa. Sababu ni nini mpaka ananifanyia kitu kama hiki? Nimeshindwa kaka, nimeshindwa. Nimeshindwa, nimechoka mimi. Nakosa namna.
Sikia ndugu yangu nikwambie. Yote ulioniambia ameniingia akilini na nimeyasikia vizuri sana. Ila kuna jambo hili moja nilikuwa nataka nikushauri. Dawa ya wanawake ni moja tu. Cha msingi na cha sekondari. Huyu mwanamke muolee mke wa pili.
Mke wa pili.
Muolee mke wa pili, adabu itamkaa sawa.
Niamini mimi.
Lakini sasa mimi kipato changu duni sana, kwa sababu nina chumba kimoja, nina kitanda kimoja, na ndio hicho hicho nalala na mke wangu.
Ndio.
Naangalia kufanya hivyo, kumuoa mke wa pili, kumuongeza kwa Aisha, inaniwa ni vigumu sana, kwa sababu nitamweka wapi? Bora ningekuwa na nyumba nyingine, mimi ningefanya hivyo kama ulivyoniambia. Japo ni wazo zuri sana ndugu yangu, lakini sidhani kama naweza kufanikiwa kwa maisha ambayo ninayo.
Sikia nikwambie. Yaani oa mke wa pili. Tia humo humo ndani, yani kitanda hicho hicho huku huku upo katikati. Yaani ndani kama defender, yani umpo wote humo ndani. Ambaye mtiti utamshinda atatoka mwenyewe, afu utabaki na mwingine. Na mwingine akizingua tena unamleta mwingine. Yaani ndio hivyo, ndio dawa mwanamke. Trust me, maisha ndio haya ya kutafuta. Hakuna aliyeanzia juu akaenda chini. Na haya, yani ukijitahidi na wake zako au kinani, kipato kitapanda. Lakini mimi nakwambia dawa ya mwanamke, oa mke wa pili humo humo ndani. Akiona anamshinda mwenyewe atatoka, lakini hivi hivi ataendelea kupanda kichwani ndugu yangu. Trust me. Ataendelea kupanda kichwani. Yaani muda wake muolee mke wa pili. Maisha yatakuwa sawa tu.
Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Ndio.
Kwanza nashukuru sana, nimeongea hichi kitu angalau moyo wangu umetulia. Unajua ukikaa na fundo moyoni ni ngumu sana kutoka. Tabasamu yangu ilishapotea. Lakini nashukuru sana umenirejeshea faraja angalau kwa kiasi kidogo, japo sio kwamba mawazo yanaisha, lakini hilo jambo ngoja niliwaze, maana siwezi kukurupuka hivi nikaoa. Ngoja niliwaze kwa sababu linanisumbua, naamini nitafanya hivyo. Nashukuru sana ndugu yangu.
Usiwaze ndugu yangu, usiwaze. Wewe fanya hivyo. Mimi naamini wewe ukimwolea mke wa pili, adabu itamkaa sawa. Atabadilika, yani mimi nakwambia atabadilika mwenyewe. Na akiendelea kuleta nani, atatoka mwenyewe, afu akitoka akienda huko atakukumbuka mwenyewe. Maana utakuwa unaishi fresh na mke wako mwingine. Kuliko kuendelea hivi utoke, maana usipokuwa na mke, maana akiondoka utakuwa unazini tena, unamkosea Mungu. Muolee mke wa pili, kama ataondoka aondoke, lakini bado utakuwa upo kwenye ndoa. Lakini mimi naamini atajirekebisha, atakaa pale na maisha yatakuwa vizuri, atabadilika tu. Trust me. Kwa usiwaze ndugu yangu. Tupo pamoja.
Basi sawa, ngoja niende kibaruani pale nikamalizie malizie.
Ah. Mama, subiri nipite hapo, naenda kumwangalia maeneo afu nimembetia ndugu yangu. Si unajua tena ndio kipato chetu.
Una beti. Basi sawa, tutaonana ndugu yangu.
Poa poa poa, baadaye kaka.
Haya, kwaheri.
Mama mwenye nyumba usiku alali anakesha yanawanga. Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga.
Masafi! Masafi! Shogangu Masafi! Ah, shoga yangu ndo ukae ndani muda wote huo. Ah, ushasahau kwamba uliniahidi ukitoka sokoni kuja kunisuka mwenzangu.
Zangu mnaponiita jamani.
Hebu njoo hapa mimi na kiti nikae zangu.
Kafi nipo mbali kumbe nipo hapa hapa.
Shoga yangu. Ah, za huko lakini.
Salama.
Wema. Maana umeenda kama vile ulikuwa umeenda sijui wapi.
Za uko mbaya shoga yangu.
Kwani shoga yangu? Hapa nikusuke bwana wewe. Ndio ukae juu.
Sasa unataka ni embuka.
Unakaaje? Ah, na wewe naye.
Sio mvivu wewe mwanamke. Mwanamke mvivu.
Hata mkeka tu huna Masofi.
Umepewa karia.
Mwanamke mzima. Hebu shika huko nisuke zangu.
Shoga yangu nimeenda buchiani huko.
Shoga yangu.
Sokoni vitu havishikiki shoga yangu.
Bei au shida nini?
Yaani vitu havishikiki dada. Yaani hapa nimeamua tu nijinunulie zangu vidagaa.
Shoga yangu, unavyovisema sivyo vidagaa. Mwenzako mimi kila siku monde ndo nashindia. Ah, ni hadi tumboni kwanza vishaanza kukuelea. Poa. Shoga yangu, wewe kila siku nyama, kila siku nyama jamani. Unatoa wapi? Mbona mimi kila siku dagaa eh? Niambie basi sasa na mimi hizo njia shoga yangu nile nyama.
Ah, shoga yangu. Umeliona lile pensi?
Pensi ndio kwamba
Kazi ndo nyama zenyewe dada.
usiniambie shoga yangu umenunua wapi hilo pensi na mimi nikanunua ndio ikawa nyama yangu mimi. Umenunua wapi shoga yangu? Niambie basi. Sasa shoga yangu. Shoga yangu toka lini Masofi? Ilikuweje?
Na zile nyumba shoga yangu nilizotoa sasa hivi ningekuwa na chekechea.
Ni shida.
Lakini shoga yangu, sio kwamba napenda, ni matatizo tu. Sijui hata nianzie wapi shoga yangu.
Niambie tu Masofi.
Na mazito yanayonisibu, lakini chanzo ni mama yangu. Mama yangu alikuwa ni mgonjwa sana, kwa hospitali zikawa zinatakiwa pesa nyingi, na ndugu wote wakawa wamenitenga, mimi ndo nihangaikie mama yangu. Kwa mwisho wa siku na sikufanikisha, mama yangu alifariki. Na hapo unaponiona hata baba yake Sofi simjui shoga yangu. Unaponiona tu nipo shoga yangu, sina ndugu, sina nani, na itabidi nifanye hii shughuli ili mwanangu apate kuishi.
Makubwa sana hayo mwenzangu, hata kuvumilika tu yavumiliki. Pole shoga yangu, ndio hivyo sasa, tutafanyaje? Ishatokea, ndio Mungu ashapanga. Hatuna jinsi shoga yangu, hapo tu cha kufanya tu ndio kazi iendelee, Sofia asome. Sasa ni kuna kingine hapo tena shoga yangu? Hamna, yani hapo tu kazi iendelee, mtoto tu aendelee kusoma. Ila kwa hayo kwa kweli shoga yangu pole.
Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu. Mama, Bwana Yesu asifiwe na habari za wakati huu.
Salama.
Mama.
Karimu. We Karimu.
Mama, karibu kanisani kwangu. Utakapokuja kanisani na ukakimbilia kwake Yesu, naamini atakupumzisha na hiyo mizigo mizito uliyobeba katika roho yako. Mbona kama mna hamaki? Yesu ndiye jibu la maisha yako dada. Kimbilio pekee ni kwa Yesu pekee. Nenda magotini kwa Yesu, tubu dhambi zako na ukiri yale yote ambayo umeyafanya pasipo kukusudia, ili Yesu aweze kukusamehe na ubaki kuwa mweupe.
Mchungaji, kuja kanisani sio shida. Shida ni baada ya kuungama pale kanisani. Ukitoka tu pale, yani kama vile shida zako zote zilikuwa kwa waumini. Mtaani ukote unayakuta. Mchungaji, nakwambia hivi, Mama Sofia, wewe si una dhambi mwenzangu, ingia ndani, piga zako magoti, sali, Mungu atakuona. Mama kwenda kanisani huko mwenzangu, mtaani yote yote, kesho tu asubuhi hapo unakuja kuyakuta. Huyu mchungaji wala hata sikushauri, ha?
Wewe mwenzetu siku hizi huoni.
Sio kuwa sioni, sijafanya kusudi ila mambo kichwani mengi ndio maana ametokea. Samahani lakini kwa hilo.
Haya, pole lakini lazima uwe na mawazo kwa mambo yaliyotokea jana. Mwenzangu lazima mawazo yawepo.
Usijali, ni mambo ya kawaida tu katika maisha tunapitia. Kwa hiyo kwa tu.
Ni sawa, pole na matatizo lakini mwenzetu si umtoe kidogo tupige pige naye story wenyeji, tujue tupige vistori. Unamweka ndani tu mwali.
Usijali, atatoka akizoea mazingira atatoka tu kupiga story nyingi. Muda bado akizoea atatoka, usijali.
Mazingira gani ya kuzoea? Mazingira haya. Alikuwa anakuja kila siku anashinda hapa hapa. Kazi ipo.
Haya, baadaye.
Haya, poa, baadaye.
Ila samahani ukiivisha basi hapo isha usisahau kumpa subira na nini. Tonge hata viwili vitatu hapo apoze njaa.
We, kabla hujaondoka tonge mbili hizo zipi? Kamchele kangu aka nusu mwenyewe leo ndo yangu imeamka ya moto. Nataka hapa niandae pishi zuri la kumpoza mume. Leo nimpe tonge mbili mkeo. Haka mwenzangu labda nimpe ukoko. Asubiri labda ukoko ndo atapata, lakini wali hapana.
Hata hayo makoko mpatie tu hivyo hivyo apoze njaa.
Haya, baadaye.
Hapana dada yangu. Ukisoma Yeremia, neno la Mungu linatuambia, haya njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Yesu pekee.
Mchungaji, umemaliza? Tena baba, samahani, ulichokiona hapa na ulichokisikia hapa ukiache hapa hapa, kwa sababu umetoka huko utokako. Nimekusikiza muda mrefu, nimekutegea sikio tu. Bwana Yesu, rudi kanisani, kaungame mama. Kila mmoja anaenda na njia yake, au watu woga wanazikoga wawili wawili. Tena samahani, fata kilicho kupangisha humu ndani, sio kuzana watu wakaungame.
Shogangu, hebu nisuke miachana nao.
Yaani samahani we baba, samahani. Kumbuka vizuri nikusuke shoga yangu. Kuharibiana siku tu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe unamjua Bwana Yesu wewe. Tena samahani. Yaani njoo kutoka nao huko ndo.
Si uende. Pia.
Hata haya. Sijawahi kuona mchungaji ambaye ana kitambi. Uli sadaka nini wewe?
Yeah. Shogangu, achana nayo, ana njaa tu hapa.
Mchungaji gani kakonda unaziki? Mchungaji unapanga chumba cha 20,000.
Njaa tu zinamsumbua, anakuja kutusumbua sumbua.
Mchungaji.
Shogangu, sijakwambia. Amekosa waumini huko akula sadaka, anakuja kutafuta sisi.
Jioni yote kuharibiana mudi tu hapa.
Kitambi chenyewe hana, si hali sadaka. Ukiona kwanza kalivyokondeana.
Hao ndo wachungaji wenye huruma mwenzangu. Tunaenda peponi, tunaenda peponi.
Hey.
Ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena, oh, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema. Asante Mungu wetu kwa sana wakati huu. Asante Mungu kwa ajili ya mji huu. Tazama Bwana, tunasimama kinyume na kila nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza zilizopandwa katika eneo hili, zilizopandwa katika mlango huu, zilizopandwa katika pembe ile. Ninang'oa, ninaitia damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu katika kila kona ya mji huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikariandoria shanda, rikariandoria shanda, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita Yesu tamalaki katika eneo hili, ninakuita Rabi tamalaki katika mji huu. Asante Bwana, asante Bwana, asante.
Sipendi mimi hapa kupigiwa kelele nikiwa nimepumzika. Shida nini? Mambo kuna mashetani humu ndani. Wewe si mgeni humu ndani. Kufika una siku mbili unakuwa unakera humu ndani. Kwani kupigia kelele tukiwa tumelala? Samanio vipi? Kodi yenyewe umelipa nusu. Bado unakuwa unapigia kelele usiku. Koma kabisa hiyo tabia, tukiwa tumelala, kaa kimya, hatutaki makelele. Wewe unafanya una kanisa, kanisa linatembea, sijui linapaa linapeperuka. Liishie kule. Nyumbani kwangu ni muda wa kupumzika sasa hivi. Sawa eh? Usiku ni muda wa kulala, sio kupigizana makelele, sawa eh? Hakuna pepo, hakuna nini humu ndani. Sawa? Kanisa lako mwisho kule. Hapa ni mahali pa kupumzika, sio kupigizana makelele hapa. Kanisa lako luka nalo kule.
Jamani. Ah. Tumeshapumzika, tupumzishe midudu ya kichwa. Makelele makelele nini?
Na nyinyi nyote nafikiri mnanisikia, hakuna asiyenijua hapa mimi kama mjumbe, si ndio hivyo eh?
Mbona haya mambo yamekuwa ghafla, sijazoea. Umejifunza wapi hivi vitu? Na kwa nini unanifanyia hivi? Kuna nini kwani? Kuna shida gani?
Hata sijali mume wangu, mimi nipo sawa tu. Nataka ule ushibe afu ule tena. Sawa? Najua nini mume wangu? Yaani mimi kwa kweli sipendi maisha tunayoishi hapa kila siku. Najutia sana iliyotokea leo asubuhi. Napenda tuwe na furaha, na kama ikitokea ugomvi basi tusitumie ulingo wa kuhusisha majirani. Nakupenda mume wangu.
Kwanza nikupongeze sana kwa kuweza kujutia kosa lako na kutambua kwamba umenikosea, lakini kwa mapenzi ulionionyesha sasa hivi sina ujanja juu yako mke wangu. Nakupenda pia na nakuheshimu sana mke wangu. Kwa hiyo naomba tule pamoja.
Yaani usiku sitaki kusikia si mlango si nini. Jamani sitaki. Sitaki kupumzika. Hii ni nyumba ya serikali, ulinzi, usalama, kila kitu kipo. Hatuhitaji mchungaji sisi hapa kwa kupiga makelele usiku. Kahubiri kanisani huko. Na nyinyi wengine nafikiri nimeshawaambia mnanisikia. Serikali iko hapa, mikono salama. Mama kwa kupiga si Yesu, Yesu wewe vipi unamjua Yesu wewe? Sheria ni hivi. Humu ndani kama huwezi kutulia, huwezi kuomba kwa taratibu, humu ndani unarejesha funguo. Hapa kwa mjumbe hapa kila mtu anataka kuishi hapa. Kila mtu anataka kulala mahali pazuri. Sawa eh? Na nyinyi yote nafikiri mnanisikia. Yaani kama umeshindwa kutulia usiku, rudisha funguo, potea.
Bi mkubwa, bi mkubwa.
Kelele. Yaani wewe kelele. Tena hata usiongee. Kodi umelipa wewe? Nimemaliza. Haibebi abiria. Naingia kulala. Potea kalale.
Hii nyumba kituo cha polisi. Nyumba kituo.
Hivi bado mnashangaa nini hapa?
Kisanga. Kisanga. Oh, oh, Kisanga. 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 Kijumbe kawa chizi siku ya vikoba, mbona ni kisanga? Mama mwenye nyumba usiku alali anakesha yanawanga. Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga. Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga.
Kisa mdundiko na ganja. Kisa mdundiko. Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba. Polisi wanagonga. Yule kazidisha wezi kisa mapenzi jama, bebe anataka hela kusuka na mselahana. Hivi vimbwanga vinanichosha, nataka kuhama